Alamin. Allahumma salli wa barik ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Leo tunaendelea na mlango wetu wa 182 tukiwa katika hadithi ya nne au hadithi ya 1008, hadithi ya 1007 toka mwanzo wa kitabu. Mlango huo unasema babu istihbabu tahsinu sauti bilqiraati wa talabu alqiraati man hasani sauti wal istima'u laha. Ndiyo mlango huu, lakini hadithi yenyewe tunayoanzia ni hadithi ya nne. Hadithi hiyo kama sikukosea ni hadithi inayoanzia wa an Abi Lubabata Bashir ibn Abdil Mundhiri radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala man lam yataghanna bilqur'ani falaysa minna. Nafikiria ni hadithi hiyo. Hadithi hii Abi Lubabata Bashir ibn Abdil Mundhiri, Mwenyezi Mungu amwiradhi, yeye amepokea hadithi 15 kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na mlango huu kwa vile ni mlango unaozungumzia habari ya kusoma Qur'ani, ni mlango muhimu sana, na hasa kwa waumini wasikilize namna ambavyo Qur'ani inavyotakiwa isomwe. Ndiyo maana ile mukaddima wenyewe wa kitabu unasema kuwa babu istihbabu tahsinu as-sauti, mlango unaoelezea sunna ya mtu kusoma sauti nzuri bilqur'ani, kwa Qur'ani, wa talabu alqiraa, na kumtaka yule ambaye anayesoma Qur'ani, man ni yule ambaye hasana sauti, awe na sauti nzuri.